Assalamu alaikum. Guys, nimekuwa na maswali nyingi kule TikTok. Na hii shida kitambo ilikuwa na wababa ya kukosa nguvu za kiume, lakini siku hizi sijui nini mbaya by the way na wanawake. Wanawake wengi wananiuliza kwa inbox, wananiambia hawana hamu na tendo la ndoa. So nikasema wacha tufanye video tuone venye tunaweza saidia ama venye tunaweza saidika na zile vitu tunajua. Sasa juzi kuna ile video niliwafanyia juzi ya gloves na nikawaambia hizo ni nzuri kwa kuleta ile hamu. So kuna kitu moja mademu nafaa muelewe, kuna kukosa hamu na kuna feelings. So unafaa utofautishe hizi vitu juu ni vitu mbili different. Ni feelings hauna na huyo mtu maybe sometimes si wanawake, mume wako amekukosea, amekuwa akikukosea, akikukosea, akikuchapa, akikufanyia madharau, akikuonyesha madharau na wanawake wengine, vitu kama hizo. Alafu sisi wanawake tunakujanga feelings zinaisha. Before hata uachane na mwanaume, feelings ndio zinatangulianga, zinaisha. After feeling kuisha, next inakuanga hiyo ndoa imevurugika, kwa sababu marriage bila feelings hizi haiwezi work. Feelings inakuanga ni ile kitu waga ni misingi ya ndoa, ile kufeel mtu, unaona. So ikifika mahali au feel mtu na hiyo feeling ya mtu ndio ilifanya mpaka ukaolewa, so hiyo ndoa inakuanga iko ICU. Hiyo ni kitu moja madem mnafaa mjue, kukosa feelings. Haya, sasa tukuje kwa hamu ya tendo ya ndoa. Kwa nini unakosa hamu ya tendo ya ndoa? Kwa nini? Si kawaida kukosa. Kama mwili wako iko sawa, hormones zako ziko sawa, haufai kukosa hamu ya tendo la ndoa. So unaweza ukakuwa na hamu na feelings lakini hauna hamu. So ni heri ukose hamu juu inaweza ikatibiwa na ikarudi. Sawa? Lakini feelings sijui kama wanga zinarudi. Ukisikia mtu amekwambia sikufeel, hiyo inakuanga sasa ndoa iko ICU. Hapo ni Mungu tu. So nilikuwa nataka kuonyesha zile vitu yani zile vitu pia zinaleta ile hamu na pia inakutia joto. Kitu yenye tu tulijuanga tukiwa kitambo, tukiwa wadogo, lakini sometimes ilikuwa inaonekana kiholela holela. Alafu kuna kitu mademu, wanaume wanapenda kununulia wanawake, yani kwanza wakati sasa mko kwa relationship, ndio mmejuana. Kama hujaipatiwa hii kitu na mwanaume sijui. Na mimi wacheni niwaambie kitu, hiyo kitu ilinifanya mpaka wa leo siipendangi, kwa sababu tukiwa shule ungeona tu dem ameletwa hiyo kitu na mwanaume, next month ulikuwa unaona mdemu ameanza kutapika, kufuatilia ako na ball. So wanaume wanafaa pia watuambiange hii kitu, kwani hao wanakuanga walikuwa wanajua inaekanga wanawake feelings na inaekanga wanawake joto, kwa sababu inasemekana na ni kweli ukizoea kuitumia. Mwanamke hufai kukosa utu tu vitu nataka kuonyesha kwa nyumba yako, usiwahi kosa. Hii haijawahi change mpaka cover, color haijai change. Koko tulikuwa tunaita koko ama kokoa, haijawahi change, haijawahi badilishwa kwa sababu ya ile uzuri wake na ladha yake na mazuri yake. Hii mwanamke, hii ni kitu ya maana sana ukiwa nayo kwako kwa nyumba. Kama uko unajua, jua. Hii usiwahi kosa. Heri kwetu ni yako peke yako. Usemange hii ni ya mama. Sawa, haka tu kadogo hivi kasiwahi kosa. Nakumbuka babu yangu Elijah alikuwa amepanda hizi koko. Koko alikuwa amepanda na alikuwa anazichoma na tunazifanya hivi na ile kinini kimawe. Alafu unacheza wewe na wamama wa kitambo. Then Aka kakitu wanaume wanajua sana. Usiwahi kosa chocolate. Kwanza ile dark chocolate, usiwahi kosa ka chocolate. Mumama, endanga unanunua tu chocolate twako unatuweka mahali. Uto ni twako. Sawa, uto ni twako. Wakati uko pale kwa nyumba, kama ni hamu hauna, chukua ka chocolate kama aka ukate ukule ile dark chocolate. Kuna ile chocolate yenyewe yenye huwaga ni noma sana. Ehe, lakini si chocolate ni chocolate kwa sababu hizo zote zimetengenezwa na asili ya chocolate. Alafu kuna zile kama hizi zina njugu ndani. Kata kula, kaa pale kula. Na ukitaka kumlisha mume wako unamlisha ile design yake, si mnaijuanga? Ehe, ile design yake munaelewa. So vitu kama hizo zitasaidia sana sana sana. Kwa hivyo wamama, hii ni siri nimewaibia. Hakuna venye mimi unaweza ukaniambia chakula iko hapa kwa mdomo na unashindwa kukula. Hata kama una hamu, Hata kama una feelings na chakula ndio hii hapa kwa mdomo, si utafune tu. Mi sioni venye utashindwa kukula. So uimarishe ndoa yako. Kama ni hamu ya tendo la ndoa hauna, hiyo ni kitu tunaweza tukaitatua. Bora sio feelings. Juu feeling ni wewe na moyo wako, na huwezi ukalazimishwa kufeel mtu mwenye haumfeel, si ndio? So kama uko unajua hii ni nzuri sana kwa kukutia joto. Joto na ile kulete hamu, ile shamra shamra. Kwa hivyo ukiwa kwa nyumba usiku before ulale na unataka show ikuwe nzuri, chukua ukoroge. Sukari sio lazima uweke, maziwa hata sio lazima uweke kama hauna. Kama hii ndio uko nayo, koroga na maji venye nitawaonyesha. Sasa naenda kukoroga, lakini nitateremusha na maji. Nitakunywa maji mengi kwa sababu hizi vitu zo work. Hata sometimes tukiwafunza huku, bado tunajuanga venye tunaumia. Na ndio tunawaambianga msubscribe tu ndio tusikie vizuri. Juu sometimes wakati tunaonyesha madawa na pia sisi tunabidi tuzikunywe ndio tukuje tuambie ile kitu tunajua. Kwa hivyo hii, kama wewe ni mwanamke wa kishua, enda ununue haka, kaa nako kwa nyumba, alafu utakuja kuniambia. Usikae hivyo kijinga jinga. Hizi vitu wenzako wanafanya, wewe mbona usifanye? Mke mwenzako, niliwaambia sisi wote ni wake wenza. Kwa sababu haujui mume wako sahi ako wapi, ana date nani, anatongoza nani amulete kwa nyumba. Tunajua vizuri sana watu hawakangi na mke na watoshekangi na mwanamke mmoja. So sisi wote tupendane na tujue sisi wote ni wake wenza na kila mtu aji nini. Juu kompe ni noma. Kila mtu ajieke sawa. Akikuja kwangu anapata ni kama tu kwako. Hata waste time yake. Kama ni wale wa kutoka huko nje na vinyangarika, anaenda kwa kinyangarika anapata hata akina chochote, atarudi kwa mke wake wa ndoa. Na kama ndio wale wake wenza dini na wakubali kuolewa wawili, basi mpambane, kila mtu akuwe sawa. Isikuwe ati mume akienda kule na katalia kule, unaanza kucomplain, naye mwenzako anajitunza, mwenzako anajua siri. My friend, kujanga hapa nitakuwa na kuibia hizo siri, na bado nawaambia siri bado. Hii ni ya pili. Ngojeni ya tatu itakuwa moto moto. Na kule TikTok nawaambianga watu mpaka mikombero ya huku Uarabuni. So endo imarishe ndoa yako. Wacha niwakoroge muone venye nitakoroga nikunywe, lakini yangu sitaweka sukari, nitakunywa hivyo juu sasa sukari na saa hii ni usiku, ninaenda kulala. Sasa sukari na inapatianga mtu energy. Sasa mi nataka energy ya nini? Sitaki energy, mi nataka tu nikakunywe kakokoa nilale. Na ni nzuri, ni nzuri kwa damu, iko na vitu nyingi sana, iko na benefits zake na munajua. Kwanza wenye hii by the sana sana inakuanga Ghana. Mnaonanga wanawake wa Ghana venye wa smart, venye wa supu, my friend, ile original, ile kokoa kwa wingi inatoka Ghana. My friend, wa Ghana. Unasikianga mpaka wanaume wa Ghana. Unasikianga.
Wanaume wa Ghana venye wanakuanga wa strong. Ushaisikianga rumors zao? Mi nasikianga, unajua lazima usikie. Masikio hayana pasia na macho pia hayana pasia. Hawa watu tunaonanga huko kwa barabara. Wanawake wanakuanga warembo, waume zao vijana ni wa baba wao wanakuanga wa strong. Cocoa. Na bado sio mbaya kwa mbaba, ni nzuri. Kutie joto, nani anataka joto, nani anataka baridi, hakuna. Kwa hivyo wamama, wakati unahisi ni kama kuna kabaridi kabaridi, tafuta cocoa, kunywa, kaa pale, anza kutupa tupa macho, ile kiuchokozi uchokozi, ukijua ni nini umefanya. So wacheni nikoroge, tuendelee kuwa pamoja na msisahau kusubscribe. Mnaona leo mpaka na kuchukulia video kwa room. Msisahau kusubscribe. Yeah, so guys, chukua kijiko moja kama hii, jaza vizuri, ina madhara yoyote. Hiyo kikombe yangu naipenda, hii kikombe naipendanga sana, ndio maana ime nini hivyo na hata sijali. Kwa hivyo ukichota hivyo, acha tuweke maji. Sasa tujui nani atatufunulia hii maji. Wale watu wanakuanga na watu wa kuwachukulia kamera wanafurahingi. Si mnafurahingi? Mnafurahingi sana. Kwa hivyo hii inatosha. Itakupatia joto. Na si ati hata ati juu huna bwana ati si lazima ukunywe. Kunywanga ni nzuri. Ni nzuri kuwa unakunywa. Sawa. Kunywanga iko tu sawa, hata ukikunywa utakuwa unapata benefits zake. Kwa hivyo itakuwa tu inaendelea kukuweka majoto. Sawa. Itakuwa inaendelea tu kukuweka majoto na ni nzuri sana. Chocolate zote zenye mnaonanga kwa hii dunia zinatengenezangwa na hii cocoa. Tunaweka hivyo. So guys, wacha tutuoneshe hizi machocolate. By the way, mimi hizi chocolate ndio nilikuwa nawaambia. Mimi imagine hizi chocolate Waiguru alinipatianga hizi chocolate like 2 months ago na nikaziweka kwa freezer. Juu yani hivyo nikaziweka kwa freezer ati nikulange pole pole, sikumbukangi. Na kusema kweli sipendi chocolate. I think nilichukianga hiyo time mademu walikuwa wanaleteangwa chocolate kwa shule alafu wana get pregnant. Wale watoto wamezaliwa juu ya chocolate ni wengi na wajuanga. Wale watoto walizaliwa in the name of chocolate na wajuanga. Kwa hivyo mama wakishua hizi chocolate hata kama ni expensive, si ununue. Bismillah. Unaona kama iko na njugu. Na hii ni mkono ya right. Kwa sababu naambiangwa nakulanga na kushoto. Mtamu. Hata sio njugu. Ni vitu zingine hapa sijui zinaitangwaje. Guys, ni tamu. Na hii itakuongeza sana hamu. Hamu. Guys. Kila moja iko na ladha yake. Hii sijui ni ya nini. Guys, acha nipatie rafiki yangu hapa. Hata hajaiziona. Alafu tutafungua hii ingine tukule.
Tukule na nyinyi, si pia nyinyi mnakula. So acha tumpatize. Hata hajaiziona. Zinakuwa kwa fridge na freezer na anashindanga hapo. Nura. Eat. Sa anza maswali ati zimetoka wapi? Hajaiziona nashindwa hizi. Ni za kisonko. Hizi mi kama mimi siwezi nika afford kuzinunulia hizi. Lakini Waiguru alinipatianga. So guys, na pia akinunua anaziekanga tu kwa meza juu, hata akificha tutaenda tutachukua tutakula. So anaweza kwa meza mukule mtosheke muziache. Bismillah. Guys, mnataka nimalize hizi zote? So hiyo mchanganyiko ya hiyo sukari, kokoa na uto tunjugu tumetupwa hapo tu vitu twa kiasili. My friend. Hakuna venye utakosa hamu. No, tusichana tukidanganywa na chocolate. Chocolate. Iko na ladha yake. Ina siri nyingi. Kwa hivyo usiseme ati sasa unaona, ndio maana nikawaambia hii si kuweka sukari. Unaona juu hizo chocolate ziko na sukari. So guys, wa mama, sitaki kusikia mtu ati hana hamu. Kama ni kukosa feelings, we kosa. Lakini hamu ikue. Mi hakuna venye mi naweza wekwa nyama kwa mdomo ati na nikose kukula. My friend, nitatafuna vizuri sana kesi baadaye. So tunza ndoa yako. Usipotunza ndoa yako ujue huku nje kuna mwenye anakuanga hapo kwa mlango. Anangojea tu asikie kwi kwi, aingie, utoke nje, yaingie apambane na apambane kukuliko. Sawa? Kwa hivyo mtunzange wanaume huku nje ni wachache na hata hatuonangi. Sawa? Kwa hivyo mi nimekuibia siri na nitazidi kuibia siri nyingi na nyingi. Guys, mnaona venye ninajiachilia vizuri kwa sababu niko free, na tulikuwa tumewekewa mulika mwizi pale, lakini alitolewa. Juu mwenye alikuwa amefanya tuweke huyo mulika mwizi alienda. So guys, na niliwaambia hiyo siku, nitaambia watu wa Mama Team Strong, usiwaifanyie ile kitu Mwarabu mpaka kuweke akushuku mpaka kuweke mulika mwizi kwa rumu yako. Au utakuwa free. Guys, mi nilikuwa tu free, si mlikuwa mnaona tu nikiwachukulia video hapa tu ikiwa pale, cause ninajua hakuna kitu mbaya ninafanya. Lakini once umeanza kumulikwa juu kuna kitu unafanya, utakuwa umejiharibia. So guys, hiyo ndio maisha yetu, lakini tunapambana pia, tunawaletea zile vitu ziko kwa heart, ziko kwa moyo na tunazijua. Unaona, elimu haimati ati nani anakufikishia, we bora umefikishi. So kunywa, enda ununue cocoa, ukunywe, uimarishe ndoa yako. Sawa? Na pia usisahau kusubscribe. Mengi yanakuja mazuri.